Naam, shikamoo wakubwa wangu na wadogo wangu, mwambaje? Ni wiki nyingine ambayo Mwenyezi ametujalia. Nakumbuka hii ni wiki ya mwisho wa mwezi huu wa Novemba. Leo hii nimeweza kutunga tungo fulani ambayo ni mzazi anamshauri mwanawe. Hebu isikize. Mwanangu, maisha ni fumbo na kuna thawabu na mshahara wa kila kitendo. Wivu usikufanye umchukie mtu ambaye ulipaswa ujifunze kutoka kwake. Kumbuka kuwa msaada siyo haki yako. Usipopewa, usilalame, tafuta chako. Katika dunia hii, tumeona mazuri kwa watu waliokuwa wakiitwa wabaya na tumeona mabaya kwa watu waliokuwa wakiitwa wazuri. Kwa hivyo, ishi na kila mtu kwa akili. Mwanangu, njia yako ikishanyooka, usithubutu kuwanyoshea vidole wale ambao njia zao bado zina kona. Unayemuona anacho, kuna siku alikuwa hana. Hivyo, nakusihi uendelee kutafuta. Kumbuka, kuna thawabu na mshahara ya kila kitendo. Jifunze kuheshimu yeyote anayeishi kwenye sayari hii ya Mwenyezi Mungu. Pia, usitarajie mema kutoka kwa ulimwengu. Ulimwengu ni wenye uovu na waovu. Watu wema ni wachache mno. Mtendee mema kila mtu, wala usimlipe mwenye uchuki kwa mabaya. Usisahau maisha ni mapambano. Fanya ulichozaliwa kutimiza. Na ya mwisho, kuna funguo tatu za mafanikio ambayo ni sala, bidii na nidhamu. Na hapo ndio natia komeo. Usiku mwema mabingwa, Mwenyezi Mungu atujalie sote. Kumbuka kutabasamu. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka yajayo yana.